Wanafundisha kwamba hakuna jehanamu, hakuna affaire. Wanafundisha ile doctrine iko. Leo kuko watu wanafundisha pia ya kwamba ukisha kufa wanaweza kuombea tena utapona. Et pourtant Yesu hakusema mambo kama na yale. Ni kusema tujikaze sana kubakia mkweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu mwenyewe umejifunza umukamatele mzuri. Sababu kuko ba Yesu Kristo wengine wenye hawezi jua wanatokea wapi. Na tulishasikia kama kuko Kristo wa Kongo, si vile? Kristo wa Kongo anatukana tukana watu. Mbona mapaskini bana gonjwa gonjwa nini kuma diabetes kwa sababu hey. Biblia inasema kila mtu yeyote anayetaka kuishi maisha ya kumwogopa Mungu ni lazima apate mateso. Bwana Yesu atusaidie sana. Nilikuwa ninafundisha kwamba mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Mungu yuko na anamtosha kama ile mateso. Mnamjua Stefano? Stefano alikuwa mwanafunzi wa Yesu, bali mpiga mawe. Alikuwa anajazwa Roho Mtakatifu. Bado wanampiga mawe na yuko analalamikia Mungu. Eh, Baba ubasamehe. Bado wanampiga mawe. Bakaona mbingu zinafunguka, akaona utukufu wa Mungu. Akaona Kristo anakaa kuume kwa Bwana. Iko anamuona ile utukufu. Lakini bado wanampiga mawe. Mawe iliacheka pale. Hapana. Alikuwa wa kiroho, alikuwa na imani. Lakini alimpiga mpaka akafanya nini? Akakufa. Yesu alishindwa kumtosha pale. Yesu anakuwa na njia mbili za kuokoa mtu yake. Alitoshaka Stefano mwele mateso akamubeba kwake apumzike. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukom anaweza shuka, unamulilia, anakutosha mwele mateso, anainyamazisha, anakurudisha tena mwili. Mwangalie Hezekia. Hezekia aligonjwa akamtumia mjumbe, utakufa, tengeneza maisha yako na uangalie testament kwa watoto, sababu hii magonjwa yenyewe unagonjwa hautapona, utakufa. Akageukia kibambazi akalia Mungu. Mungu akamrudisha tena na akampatia bonus ya miaka 15. Sasa Mungu anaweza kutusha mateso sote anakubeba. Sisi wa Kristo tukifa au tukiwa hai tuko mali ya Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Msiwazie mtaombeaka kila mtu ataponaka tu. Hapana. Paulo, ile injili ya mafanikio inafundisha kwamba Mkristo hawezi gonjwa. Paulo si alikuwa anaombea watu, si aligonjwa? Alilia Mungu mara nyingi. Yuko anaombea wengine wanapona, lakini yeye hapone. Na kwa mwisho wakati Mungu aliona yuko anamsumbua akasema, "No, no, Paulo, neema yangu inakutosha." Alikuwa anamuita, haikutoka. Mungu anafanyia kazi yenyewe anataka. Iko subiri. Tuachie pale na ile mafundisho. Kuko ingine mafundisho yanafundisha hivi ya kwamba dini zote ni za Mungu. Aseme dini zote zenyewe unaingia amo, uwe Mfrimasoni, uwe Rose Christian, uwe Kako Philippe, uwe kama Musulman, basi dini zote za kudunia. Vile Mungu ni wa upendo, zile madini zote aseme anaziitika. Ni mafundisho ya hatari ya shetani. Yesu alisema kasa njia moja ni nani? Ni yeye peke. Yeye anaandika hapa, njia kweli na uzima ni YESU KRISTO. Hakuna njia nyingine. Lakini shetani kusudi apoteze watu analeta tuliku kwa hivi. Taseme tout chemin mène à Dieu. Kila njia yote, kila dini unaweza pita, utafika tu kwa Mungu. Mungu ni wa huruma, atawahurumia hapana. Hakuna jina lingine chini ya jua lenye walituachia kasema tutaokoa kwa ile jina. Ni jina la YESU KRISTO basi. Bwana Yesu asifiwe. Okay, tulisema pilie ya pili ni upendo. Upendo tukasema ndio amri kubwa Yesu alituachia. Pale tutasema mingi. Nitasema kidogo tu sababu ya muda. Upendo wapendwa. Hata nakuwa mchungaji wa kanisa, nakuwa representant, bishop, apotre, maapelation zote sasa vile mnazijua. Ninaweza kuwa na karama zote, lakini kama mimi sina upendo ni bure. Si ndio maandiko yanatuambia? Upendo tulitofautisha mara nne. Tukasema kuko aina nne za upendo. Tulisema agape ni upendo wa Mungu ndani ya maisha yetu. Haina upendeleo, haitafute faida kwa mtu fulani sababu ndio upendo. Ni amuri yenyewe kwa inconditionnel, ndio superlatif ya upendo. Wanaitaka agape. Ni upendo ya Mungu kwa maisha yako. Unapenda mwenzako sababu Mungu alikupendaka. Hautaangalia sema ni maskini au ni tajiri au ni ile ni upendo ya Mungu. Tulisema mingi juu ya ile. Inasamehe, inachukulia wengine, inasaidia watu. Upendo agape ndio yenyewe wanataka tukue nayo sisi.
Hapa ku Betsaida kunakuwa upendo storge ama amour familial. Tulisema unaweza kupenda Mungu ni kama upendi jamaa yako, watakukatalia mbinguni. Mtu akisema anampenda Mungu na anachukia ndugu yake ni mwongo. Si ndio ile maandiko nasema? Ile amour storge ni amour familial. Penda jamaa. Wewe uko Musa au Yusufu wa jamaa yako. Kwenye uko wewe mwenyewe uliokoka, shuhudia Yesu kwenye uko. Uko msaada, uko taa katika jamaa. Unapaswa kujikaza kushuhudia Yesu kwenye uko. Na tuliangalia Abraham aliendaka na Loti, ni mtoto wa jamaa. Nuhu wakati alijenga safina aliingiza jamaa. Wakati huyu Yakobo anakimbia pamekorogana na mkwe wake Esau, alikimbia kwa mjomba wake, ni mjamaa. Asema kama mtu hajui kuchunga walio wake zaidi wa nyumba yake mwenyewe, amekataa imani na iko mbaya sana kuliko mtu mwenye haamini. Huko mapagani banajua kuchunga jamaa. Anajua kwa fulani kulikuwa kilio, ngoja niende pale. Na kuna Wakristo wanasumbua jamaa. Mapendwa, kuna watu watakataliwa mbinguni sababu ya kujikomporte mubaya ndani ya jamaa zao. Mama mkwe yako we na yeye amuelewani, hamwezi kusalimiana. Alikuzalia bwana. Alikula mavi ya mtoto yako. Mtoto yake alikulaka mavi yake kusudi amufikishe pale. Kisha wewe anaenda kuoa. Kisha unasema huyu hata bitaka hapa ni mlozi. Mbo vice versa. Na kuko pia mwanaume naye kuingia kitosha mwanamke sana baba. Hapana, mwende murepare. Mbingu ni mbingu ya wenye wako na imani. Na imani inaweza kufa sababu ya vitu vitu. Na zamiri zako zinakwambia uko nafahamu baya, hutaki kusikia. Jikaze mpendwa. Hakuna wokovu nje ya jamaa. Yusufu jamaa ilimsumbua, lakini wakati wa shida bote walienda ponea kwenye iko, si ni vile? Sawa vile sisi tumetoka kule Muisi tunakuja ponea kwenye kanisa hii, si ni vile? Vile uko hapa usiko angalia angalia vitu. Hapana, uko angalia angalia vitu. Alikuwa ananipinga nini sasa ishakuwa Goma Yesu. No no. Vile vitu ni kuvitoka ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko namwambia vile njoo ni rafiki yangu. Chombo kinanyoaka chombo kingine. Chuma kinanoa chuma kingine. Ujikomporte sawa vile Yusufu. Wenye walimsumbuaka walikuwa ponea kwake, si vile hapa? Na katika kanisa sie bote tuko jamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amour storge, tupendane sisi kwa sisi. Tukaulizana wanafunzi ya Kongo banavalaka bleu blanc ndio uniforme ya kuwatambulisha kama ni wanafunzi. Lakini uniforme yenyewe inatambulisha Wakristo ni nini? Ni upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tupendane kusudi watu wa nje wajue kama tuko wanafunzi. Tenue ya Wakristo ni upendo. Uniforme ya Wakristo ni upendo. Unabaki kama kufurahisha ama kupendeza ya wanafunzi ni ile uniforme. Mtoto mwenyewe pale uniforme anamtaka aseme huyu iko sale musale de classe. Sasa na wewe kama hauna upendo huko hapa lakini uko mchafu. Bote ya Mkristo ni upendo. Bwana Yesu asifiwe. Eske tuko pamoja? Aha. Tupendane sisi kwa sisi. Huko fasi moja kweli nifikaka mchumba ya maombi, nikimbiliaka pale hapa Goma. Mara mingi sie wenyewe tunatoka kule kwetu ku village, tukishafika hapa iko sababu anaenda kama anawazia akose na sie hatuwezi tumikia Mungu hapa. Sasa naingia mkanisa, niko mule, niko mchungaji kwa Kasandre, kwa iko paroasi, naingia pale, sitasema ile kanisa, mko chumba ya maombi ya mzuri. Nikakuwa ninaingia wakati moya moya kuangalia vile kazi inatembea. Siku moja wakatoa mbuzi mchumba ya maombi, munifuate. Wakatoa mbuzi. Ile mbuzi yo mchumba ya maombi kuna kwa wenyewe wanakuwa na uniform, si vile? Wake pale njoo bashamuka na bashakazi ya maile. Sasa sie wenyewe tulikuwa mahitaji yale, tumesharudia yale, tunaikala ile mbuzi tufanye namna gani? Watu wanasema tuipeleke kwa pastor. Ni pastor wetu tunampenda, tumpelekee. Bwana Yesu asifiwe. Wakapelekea kwa pastor. Pastor afikake maombi, ajue vile ilianza na vile ilikuwa waliombeaka mgonjwa mwenyewe alikuwa amemaliza miezi mchumba ya maombi. Pastor anakula ile mbuzi yote bila kupatia taka pata hapa wale waombaji. Akaimaliza na masikio ya mbuzi Kichwa na tupere vyote na ngozi abakusikiaka kwenye itu. Amebajenga, amebabomola. Wenye tulianza nao tuliwaambia tumefika kusudi tujengane, tutiane moyo, tuimizane, tufarijiane. Yesu mwenyewe tunaamini hakukulaka yeye peke. Ukubwa habukwake kutumbu. Hapana. Mimi napenda kanisa juu tunakuwa tunachangia. Si ndivyo? Tunakuwa tunachangia. Yesu alikuwa hakulake yeye peke. Sasa yeye anafanya vile wale wenyewe waliomba. Unajua kuomba nayo inachokeshaka. Udendeleze jasho inaisha. Uimbe chorus mate na kauka mkinywa. Weye ule mafungo, weye ule veye, usingizi hakuna. Sasa Mungu anabariki kazi. Unasema sababu ya heshima na upendo tunawapatia pastor. We pastor, we ndio pastor wa centre kula mbuzi pale. Ujini utukumbuke kama wewe unamaliza wewe peke, haujue kwenye ilitoka na ukuichokea, unajua wewe peke. Sasa walifadhaika lakini wakaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Waliendelea tu. Mimi niko mwa kanisa sikujuaka ile habari. Wakaendelea, wakaendelea. Ilifika wakati mwingine Mungu akatuma mbuzi ingine kabisa kushinda ile yenyewe walikula. Mkia ya kunenepa mzuri. Sasa ya maombi na ilika pendo vitu yote, tunashangilia Bwana tusa. Ale tunaombea mahitaji na vitu yote maisha, twende na amani ya Kristo. Watu wanaenda sema utumu tunabakia. Sasa wakati tunabakia, hii mbuzi tena inafika, mnasema nini? Juu kiongozi mzuri anasikia kama mawazo ya wengine. Mnasema nini kwa hii kitu inafika tena? Mume aseme tupelekee tena pastor. Sauti inatoka pale pembeni. Pastor tena na alikuwa ile ya kwanza. Sema hivyo. Wanasema hapana. Pale wanasema hapana. Hapa ndipo. Kwa mwisho wanasema sasa sie tukule hii. Sasa nao wakakula ile moja. Nao wakaimaliza wakaima nani? Pastor. Sasa mie niko mkanisa sijue vile vyote. Sasa fujo ikaanza fika. Fujo, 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 fujo. Bananifikia. Unajua mchungaji, umu muko fujo mwa kanisa juu ya mbuzi, bakasema sawa vile nimesema. Kwenye niko nikasikia, kumbe mlikulaka mbuzi na mimi sijue. Bakaanza nipashe. Na unajua vile tunakuwa kwa sie batembo kwa kale ka kitu tunapenda nyama. Sasa mliniima kumbuzi. Bo, maneno ya Mungu inasema usiharibishe chakula juu ya vyakula. Usiharibishe maneno ya Mungu juu ya vyakula. Nikaanza kuingia amo, lakini na mimi nimesikia tu kitu. Walikula mbuzi wananiima. Na ya pili nayo. Sasa fujo ndio wananiletea. Huko Wakristo mingi wakati kuna shida ndio anatafuta pastor. Lakini wakati anabarikiwa hata muona. Usishangae mai kanisa kunaweza kupata Mkristo mwenye ana nimero ya mchungaji. Anaweza kuwa huko. Hauna nimero ya kanisa mchungaji wako. Wakati utapata kilio ndio utamtafutaka. Mpatie nimero ya pastor. Mko mnakumbuka watumishi wenu katika furaha na katika shida. Muwapatie heshima kubwa, ndivyo maandiko yanasema. Sasa wapendwa, kwa mwisho niko napita mbio, nikashauria pastor. Pastor akakatala kusikia. Aliwaziaka yeye yuko na estoma ya kabambe kushinda watu yote. Yeye yuko na meno ya mzuri ya kukula mbuzi. Wengine hawawezi sikia kitu. Sasa kuko mwanaume mmoja ndani ya Biblia walimpozeka kesho akamwambia hivi. So tupatie sentence ya Biblia. Tupatie sentence. Aseme kwa kifupi utuambie hii Biblia inasema nini? Kwa kifupi na useme ile maneno na mgulu moya ni iko mhewa. Wakati yenye utakuwa umemaliza kusema maneno ya lazima yote humu na mgulu yako yuko mhewa, uimalize ni hauyachoka. Ule filosofa akasema kifupi ya Biblia njoo hii. Chenye hautaki makutendeye usikitendeye mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio kwa mwisho. Wapendwa, tuwe na umoja. Kila mtu ni wa lazima kwa mwingine. Niliwaambia kule kwa umoja sitakawia, mniache niende kwa utakaso. Bwana Yesu asifiwe sana. Naingia pale kwa utakaso. Wapendwa, utakaso ni kitu ya lazima sana. Ni muguru ya ine yenye imani na ikali yako. Unaweza amini, lakini kama ukutafuta utakaso hautaingia mbinguni. Unapotelea kunjia. Unaweza amini sababu kukuwa na upendo utapotea.
Unaweza amini sababu haukushirikiana na wenzako, hamkukuwa umoja. Twende kwa mkutano, we hauko. Twende kwa upendo, we hauko. Twende mu maombi, we hauko. Mibada ya asubuhi hauko. Utatoka. Tusiache kukusanyika pamoja, tutafute umoja. Na Roho Mtakatifu anatutia nafasi moja sie wote. Sasa tunaingia pale ku utakaso. Utakaso ni kitu ya ajabu sana. Ni kitu ya ajabu sana. Labda ningewasihi kwanza kidogo msimame. Msimame tu kwanza kadogo. Kadogo tu, kadogo tu. Msimame tu kadogo. Msimame tu kadogo. Bo, kama unasoma Wathesalonike wa kwanza, nitasema verse sababu ya muda. Wathesalonike wa kwanza 4:3 inasema hivi: mapenzi ya Mungu kwetu hapa kwa Betsaida ni utakaso. Kama Mungu ametuita tukue hapa, ametuita kusudi tukue tunatakasiwa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Akose bakaisoma ile verse utasikia mzuri. Mwenyewe anajua kusoma mbio mbio, atusaidie juu wakati tuko tunakimbia hako kabisa. Kama Mungu ametuita tuwe wa Kristo hapa, hatuite ase tukue tufanye desordre hapa, twende tuishi mzambi hapa. Hapana. Ametuita kusudi tukue tuponee hapa, tukue tunanawia hapa. Uchafu wenye umeturukia rukia, tumechafuka, tunakuya nawia damu ya Yesu hapa. Kule kwetu kama watu watajenga mwingine, wanaangaliana kwenye kwa mtoni, kwenye mama watakuwa wananawia, kwenye baba watakuwa wananawia, na kisha wanatafuta kwenye watakuwa wanashotea maji ya kunywa. Kama ile fasi inaeleza ile condition ya mwingine pale. Ona sie maji kwetu tutakuwa tunawia njoo hapa. Ndio maana balitiaka Betsaida hapa. Soma ile verse mchungaji. Wathesalonike wa kwanza 4:3 na utasoma mstari wa 7.
Wathesalonike wa kwanza 4:3 inasema hivi: maana haya ni mapenzi ya Mungu,
Hii ndio mapenzi ya Mungu kwenu hapa.
utakaso wenu,
Utakaso wenu.
mwepuke na usherati.
Hii ndio mapenzi ya Mungu kwenu hapa. Utakaso wenu na muepuke uasherati. Ruka pale 7.
7.
Okay.
Maana Mungu hakutuita sisi kwa uchafu,
Maana Mungu hakukuleta hapa ku Betsaida kusema hapa uende wake uchafu hapa. Hapana.
lakini kwa utakaso.
Ametuita kusudi tufanye nini? Tutakaswe hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuikale ni wafasiri kidogo habari za utakaso. Kama Mungu ametuita kusudi tutakaswe hapa. Sasa utakaso ni nini? Au tunaupata namna gani? Utakaso tunaupata wakati tunaamini Yesu Kristo. Kunakuwa aina tatu za utakaso. Bwana Yesu asifiwe. Kama unachoka uniambie nina arrête. Lakini ungeshikaza. Wakati mtu anamkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, dhambi za kale, za sasa na zitakazokuja, Mungu anasamehe zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwamba pale kumsalaba balilipaka deni ya dhambi zako zote. Wakati unafika kwa Yesu, dhambi zako zote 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 zenye unajua, zilishapita na za sasa na zenye utafanyaka, balishaka zisamehe zamani. Ndio yenyewe wanaitaka ile sanctification absolue. Ni utakaso yenye Mungu anatupatia bila effort yetu wanadamu hata moja. Mungu tu anakutakasa kwa upendo, anakusamehe. Barua ya hukumu ya mashtaka anaipasula. Ya kale yote yanapita, mambo yote inakuwa mapya, banatupa vyote na ile utakaso Mungu ndio mwenyewe anaifanyaka, haiko sio wanadamu. Mungu anakudeclare saint, anatangaza kwamba kwa mtakatifu. Ile ndio anaitaka utakaso ya Mungu. Mungu yeye pekee anaifanya. Kwa Kifaransa anasema sanctification absolue. Mungu anaiprononce. Sasa Mungu anatangaza kama uko mtakatifu wakati umeamini tu. Ile ni hatua ya kwanza ya utakaso. Ya pili ni yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatua ya pili ya utakaso kwa Kifaransa wanaita sanctification pratique et progressive. Utakaso Katika maisha yako ya kila siku na ya kuendelea. Ndio maana Biblia inasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na ule utakaso, maana bila huu hakuna mtu atamuona Bwana. Kama Mungu alitusamehe na sisi hatujali kutafuta utakaso, tutapotea. Mbingu ni mbingu ya wenyewe walishitakasa. Nasema mtakatifu azidi kuwa mtakatifu. Tuko watakatifu. Atujitakase kusudi tukue watakatifu, lakini tunajitakasa sababu tuko watakatifu. Sijui kama Mungu ananifuata. Wakati mtu anaamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anamvalishaka kanzu ya mweupe. Ile kanzu ya mweupe ndio utakaso. Utembee nayo, ukiingia ka kitu kama mkungugu unakunguta. Tusome ile verse inasema tushikungute mavumbi. Tushikungute. Wapendwa, heri wenye moyo safi, maana wao watafanya nini? Watamuona Mungu. Kama uko na imani na hutaki kujitakasa, fanya angalisho. Usiwe miongoni mwa wale watu watakataliwaka. Aseme si kila mtu aniitaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wangu. Watu wengi ile siku watafikaka, nilikuwa fulani, nilikuwa mchungaji wa kanisa, nilikuwa bishop, nilikuwa representant, nilikuwa délégué, nilikuwa president wa district, nilikuwa apôtre. Mie nilikuwa mjakazi wa chumba ya maombi. Nilikuwa ninahubiri, nilikuwa ninasema kwa lugha, nilikuwa nafanya kila kitu. Unaweza kuvifanya, lakini kama uko mzambi watakukatalaka tu. Bwana Yesu atusaidie sana. Roho Mtakatifu nifuate, Roho Mtakatifu zamani za kale. Kama mtu ametenda dhambi, Roho alikuwa anatoka anaenda, anamwacha. Lakini mwa hii wakati ya agano jipya, Roho iko pale pale. Utatabiri, utafunua, utaonyeshwa, utaombea na wagonjwa na wanapona, na huko mzambi na roho iko tu pale. Hakutoka. Ndio maana watakalaka watu mingi. Naambia ulikuwa unafanya vile vyote na dhambi ni ya kuzitengeneza. Toka siku. Tufeye sana juu ya maisha yetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Nasema ikiwa tumefufuliwa pamoja na Kristo, tutafute sana maneno ya juu. Kudunia hatuna kitu. Mimi nishaona mtoto anazaliwa, baba yake anamsomesha University ya Lubumbashi, anafika Bukavu, analunga samedi na samedi nyingine wanamzika. Ng'ombe zote zishabidi mzika. Mwingine hapa alidefend hapa kuterminisi, akampiga masasi na anaweza hata ingine sema. Dunia inajaa madéception. Tulisema imani yako inashinda bwana yako valeur. Imani yako inashinda bibi yako valeur. Imani yako inashinda kazi yako valeur. Bwana Yesu atusaidie sana. Wapendwa, utakaso ni lazima ujiétendre kutwa iko na étendue tatu: mwili, roho na nafsi zinapaswa kuwa safi. Ukisoma Wathesalonike wa kwanza 5:13 inasema ile kama Mungu anataka utakasike ni kwamba mwili yako ikuwe safi, roho ikuwe safi na nafsi ikuwe safi. Ni kusema nini? Tunasemaka shetani, shetani ndio atajua tunaenda kuzimu. Bongo. Shetani hata kupotezaka. Chenye kitakupoteza.